Wakazi wa kata ndogo ya Mwariki C wadi ya Elementaita wameghadhabishwa na kubomolewa kwa shule inayojengwa kwenye uwanja wa umma katika jamii hiyo na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa wakazi hao ambao walishirikiana kujenga shule hiyo ili kuwanusuru wanao ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu ili kufika shule zilizo mbali, wamedai kuwa kuna watu walio na nia ya kunyakua ardhi hiyo kwa manufaa yao wenyewe bila kujali maslahi ya watoto wa sasa na kizazi kijacho.
Tulikuwa na public participation, tukapitisha kuwa tuko na minutes, tukapitisha ikaita tukapeleka kwa DCC ako nazo, na sisi tukaona kwanza tuanze kujenga shule kabla juu watoto wanateseka kwenda mbali, na kuna wanyama hapa. Tuko game park pande hii na tuko na game park pande ile, wanyama wanatokea, si mbwa mwitu, si fisi, si mbogo, wanyama wote wanatokea kila aina. Sio si kwa ile tumekasirika sana kwa sababu ya kujitolea, si mtu ati ametupa mali, sisi tunajitolea simiti mbili tatu. Hili darasa limebomolewa. Tulikuja hapa kitu saa 1 ndio tulipata darasa limebomolewa.
Na tunahofia kwamba hata uharibifu wote unafanyikaka hapa, hao ndio wana fund those goons, wanakuja wanafanya uhalifu, na hii kazi haifanyikagi mchana, wanafanyaga usiku.
Na wale watu wenye tunashuku wako kwenye hii kijiji na wanatumiwa na mtu mwenye si mkaaji wa hii kijiji. Mimi nataka kuuliza tu swali moja. Surely unaharibu penye unalala ama unaharibu penye unalala, kesho ukirudi utalala wapi? Mtoto wako mwenye wewe umesomesha akienda akuje aoe, akuje akae huko, utafurahia kweli wakati wenye mtoto wako anaenda kilomita 10 kutafuta masomo ili hali kuna shamba la shule hapa?
Mimi wangu ako form 4, anatokaga kwangu kwa nyumba saa 10, kwa barabara unampata saa 12:30 bado hajapata gari na anaenda shule. So nikasikia mauchungu sana kwa sababu kizazi chetu ndio kesho yetu.